SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Masaa machache yaliyopita nilikusanua kuhusiana na wimbo wa Harmonize audio pamoja na video yake ya Uno kupotea kwenye mtandao wa YouTube, lakini baadaye mwanangu Philbert akakusanua kuhusiana na uongozi wa Harmonize kutusanua kuhusiana na hilo na kuweka ufafanuzi zaidi. Story hizi zote zipo kwenye mtandao wetu wa YouTube kupitia SamMisago. Kama bado haujakutana nayo, pita hapo ili ukaienjoy zaidi. Sasa watu kitaani walikuwa wamepanic, mashabiki wa Harmonize, na ili kuja kwa sababu watu walikuwa wanataka kufahamu nani ambaye amesababisha mtandao huo wa YouTube kuipoteza video hiyo ya Harmonize na ni kwa nini. Na nikakusanua pia kuhusiana na hiyo issue kwamba back in days kuna mshikaji ambaye anafahamika kama Magix ambaye yeye ni mshikaji kutokea Kenya, ni producer, alilalamika kuhusiana na kukopiwa au kusampuliwa kwa beat yake kwenye ngoma ya Uno. So alitaka Harmonize aifute ngoma hiyo hapo, lakini Harmonize hakufanya hivyo. Sasa watu wakawa wanataka kufahamu kama ni mshikaji ambaye amesababisha mtandao huo wa YouTube kuipoteza video hiyo au ni zile figisu za washikaji ambao wanashindana na Harmonize, kwa sababu watu ndo wamekuwa wakihisi hivyo. Sasa mshikaji mwenyewe ambaye amesababisha hiki kitu ambaye ni Magix Enga ameamua kutoka hadharani na kufunguka kwamba ni yeye ndo amesababisha hilo kitu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao ni Magix_Enga ameposti picha ikiwa ni pic mix ya picha mbili yake na Harmonize na kuisindikizia na caption ya Kiingereza ambayo inasomeka: "One week imeisha and the song Uno is no longer on YouTube. Don't sample Magix Enga beats. I repeat, don't. I don't like. Don't. I don't like. I said I'm not gonna allow this to happen in 254." Yani ni kama vile anasema wiki moja imeshaisha na wimbo wa Uno haupo tena kwenye mtandao wa YouTube. Usisample beat za Magix Enga. Narudia, sipendi. Narudia, sitaruhusu kitokee hicho kutokea 254. So mshikaji ambaye amehusika kwenye kupoteza wimbo wetu wa Uno, everybody say Uno, ameshajitoa hadharani na madai yake anadai kwamba Harmonize alisample beat ya Uno kwenye kutokea kwenye ngoma yake. Umeelewa bwana? So relax kama uongozi ulivyosema. Mimi nitaendelea kuhakikisha unakuwa so updated. Make sure una subscribe YouTube channel yetu @SamMisago, kwa karibu na sisi kipande cha Instagram na Facebook ni SamMisago and Twitter tunatumia SamMisago TV.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.